Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngoko TV, ikiwa tunaelekea katika siku ya kilele cha wanawake duniani hapo kesho tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, na hapa nipo katika ofisi ya dawati la kijinsia jeshi la polisi. Nimekutana na mtendaji kutoka katika dawati la kijinsia jeshi la polisi. Nimpe nafasi ajitambulishe na tuambie wamejipanga vipi kwa ajili ya siku ya kesho.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa WP 7410 Detective Corporal Mponela, niko dawati la jinsia polisi Sengerema. Kwa tarehe 8 mwezi wa 3 2022 ambao ni siku ya kesho, ni siku ambayo ndio kilele cha siku ya mwanamke duniani. Sisi kama dawati la jinsia tutakuwepo siku hiyo, lakini pia tutakuwa tuna mada zetu tutakazoongea siku ya kesho kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwa watoto wa baba hata wanawake pia. Maana muda mwingi watu wengi wakisikia dawati la jinsia wanahisi kwamba ni linawahusu baba na linamuhusu mama na mtoto. Lakini siku zote tunasema kwamba jinsia ni me na ke, ina maana ni baba, mama na mtoto. Kwa hiyo siku ya kesho tunawakaribisha watu wote, hatutachagua kwamba kwa kuwa ni siku ya wanawake basi wawepo wanawake tu. Wawepo watu wote, wakina baba karibuni sana, watoto na wanawake ambao wenyewe ndio siku yao special, siku ya kesho. Karibuni sana ili muweze kujua vitu tulivyoviandaa kwa ajili yenu, maana sisi siku zote tunasema kwamba ukatili wa kijinsia hauhitajiki sehemu yoyote katika jamii. Mbali na hapo, mwanzo tulianza na charity ambayo tuliweza kuungana na wenzetu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, na sisi dawati la jinsia na wamama wenye vikundi mbalimbali, tukaweza kwenda kuwaona watu wenye uhitaji hapo Chifunfu. Lakini pia bado sio tumeishia hapo tu, tunazunguka sehemu mbalimbali kuweza kutoa elimu hii ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa kuelekea siku ya kesho ambayo ni siku ya kilele, hatutaishia hapo, tutaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali. Hivyo tunawasihi kwamba tutakapoitisha mkutano, tunaomba mjitokeze wa mama wa baba, ili muweze kujua huu ukatili unakuwaje, maana watu wanaweza kutenda ukatili ila hajui kama anatenda ukatili. Pia siku ya kesho ambayo ni kilele, tunawakaribisha sana kwa wingi, maana zitakuwepo taasisi mbalimbali ili muweze kujua vitu gani tulivyowaandalia. Karibuni sana.
Wanawake wamekuwa ni waathirika wakubwa wa ukatili wa kijinsia bila kujua nini maana ya ukatili wa kijinsia. Unaweza kutufafanulia kwa kiundani tuweze kuelewa nini maana ya ukatili?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri ambalo watu wengi wao wanakuwa hawajui nini maana ya ukatili. Tunaposema ukatili ni nini? Yaani ukatili ni kitendo chochote kinachoweza kumsababishia mtu madhara ya kiakili, kimwili, kingono au akapata maumivu. Hicho ndo tunasema kwamba ni ukatili, ambacho mtu unamfanyia kitu ambacho sio kwamba ni uwezo wake yeye kukifanya, ina maana kama vile unamlazimisha kufanya kile kitu. Kwa hiyo tunasema ukatili wa kimwili, ina maana ni yale madhara anayopata mwilini, ndio kama vile kumchoma mtu moto, huo ni ukatili sasa wa kimwili. Ukatili wa kingono sasa ndio yale makosa ambayo tunasema kwamba kubaka, kulawiti, shambulio la aibu, hayo ndio ukatili sasa tunasema kingono. Kiuchumi ni ile kwamba mtu anafanya kazi lakini hapati ule ujira, au anafanya kazi ujira anapata lakini ni mdogo tofauti na kazi aliyoifanya. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Ina maana kwamba pia hapo kiuchumi inaweza ikawa kwamba mtu anafanya kazi lakini ile hela baada apewe yeye anachukua mtu mwingine. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Au familia mmekaa baba na mama, nyinyi ni familia, baadaye mkatengana, au kabla ya kutengana hata mko pamoja, lakini yule baba hakupi mahitaji yako ya kiuchumi, kama mali mlizochuma, badala mmeachana mpasuliane pasu kwa pasu kwamba huyu apate na huyu apate, baba anataka kukaa na mali zile zote. Ina maana huo ni ukatili wa kiuchumi. Tunapozungumzia hiyo ukatili wa kiakili, ndo tunasema kwamba ni huu ni ule ukatili ambao mtu anafanyiwa haitoki ndani ya akili yake, yani unaingia moja kwa moja unamtesa mtu kiakili, yani ndo tunasema kwamba kisaikolojia, kila anapokaa, kila anapowaza, anakuwa ni kwenye akili yake haitoki hicho kitu. Hiyo ndo tunasema kwamba ukatili wa kiakili.
Tunapoelekea sasa hii siku ya kilele cha mwanamke duniani, tunahitaji wamama, wababa pia na watoto muweze kufika na mjue zaidi kuhusiana na huu ukatili wa kijinsia, maana yake, faida zake, hasara, na kuna aina hizo za ukatili kama nilivyosema, kuna aina tano za ukatili. Hivyo vitu vyote naomba mkaribie siku ya kesho ili muweze kuvipata na muweze kuelewa zaidi, na mengine malezi, maana si dawati la jinsia tuna bezi sehemu mbalimbali, yani jumla jinsia, yani ya kimwili kama hivyo tunavyosema. Kwa hiyo tunaposema ukatili ni kitu kikubwa sana, kimebezi katika vitu vingi, na hili dawati tuna base na vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo karibuni ili muweze kujua vitu vingi zaidi na zaidi.
Asante sana na tutakaribia hiyo siku ya kesho. Swali langu jingine ilikuwa ni kwamba wategemee nini katika dawati la kijinsia jeshi la polisi?
Asante ndugu mtangazaji. Siku ya kesho, hasa sisi dawati la jinsia polisi wilaya ya Sengerema, wananchi wategemee elimu kubwa, maana hicho ndio cha msingi. Tayari wakishapata elimu, najua watakuwa wameshapata uelewa, wameshajua nini maana ya ukatili. Kwa hiyo moja kwa moja wategemee kupata elimu.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngoko TV, naona wakina mama wa wilaya Sengerema wako moto kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu muweze kufika hapo kesho, hiyo siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, stendi ya zamani, tukajumuike pamoja tuweze kuifurahia siku ya kina mama duniani. Na hapa kama ulivyoona nilikuwa nazungumza na Afande Mponela na nimwombe tu aweze kutupa neno lake la mwisho.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni washukuru watu wote wa wilaya ya Sengerema kwa kutuunga mkono dawati la jinsia polisi Sengerema. Pili niwaambie tu ya kwamba siku ya kesho mambo ni mengi, ila tukumbuke kauli mbiu yetu, maana moja kwa moja inabezi katika jinsia. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwamba ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kwa moja kwa moja tunasikia hata kwenye kauli mbiu inalenga sana sana masuala ya jinsia. Kwa hiyo karibuni sana na tukomeshe hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia ili tuweze kuwa huru, na siku zote tunasema kwamba familia salama, jamii salama. Kwa hiyo tufuatilie hiyo kauli mbiu ili tuweze kuleta chachu katika kuleta usawa. Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kusihi tu kwamba uweze kutusubscribe ili kupata habari zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Mimi ni mtangazaji wako Krigo 24 kutoka Ngoko TV. Asante sana.